Vidonda vya tumbo, siwezi kufunga. Endelea kujitetea, huwezi kupona, huwezi kupona. Wewe ambaye ni mwinjilisti mzuri, ndoa yako inasumbua, unasema mimi kwa ndoa hii siwezi kuhubiri injili tena. Iache inayosumbua, iache. Wewe endelea kuhubiri injili, wewe endelea kuhubiri injili, wewe endelea kuhubiri injili. Wale wanaosema kuhubiri shughulikia ndoa yako ni waongo. Wewe huna majibu. Yule mhubiri atakupa majibu, yule mhubiri atakupa majibu, yule mhubiri atakupa majibu. Ng'ang'ana na kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu inalipa, kazi ya Mungu inaponya, kazi ya Mungu inainua, kazi ya Mungu inabariki. Walikuwepo watu wengi walikuwa hawana majibu, lakini kwa kukiri kazi ya Mungu Yesu ametokea. Leo hii sio kama wale, wamekuwa ni watu wengine, wengine wanajenga, wengine wanaendesha, wengine wana kazi, wengine wana mashamba, wengine wana ofisi, wengine wana majina, wengine wanavaa suti. Hivi ninavyoniona, tumezaliwa Igale, kule hata magari hayapiti, utakaa miezi 6 huwezi kuona gari lolote. Mimi ni kitinda mimba nyumbani kwa baba yangu na mama yangu na wakubwa zangu wana majina yao, lakini na mimi naitwa Victor, ninaitwa mwinjilisti kwa sababu Bwana ameinua kwa nafasi yangu. Mapito nayopita ni ya kwangu, kwa sababu hata baraka ni za kwangu, heshima nayopata ni ya kwangu, hata milima ni ya kwangu. Siwezi kulalamika, siwezi kusikitika, kwa sababu nitasimama peke yangu mbele ya Mungu wangu kutoa hesabu ya maisha niliyoishi duniani. Kuna siku Yesu atasema, Victor, njoo mbele yangu, eleza ulichokifanya, nami niko tayari, chochote nilicho nacho niweze kutoa kiende, kwa sababu nitamjua ndio mbegu ya kupanda. Mwanamke Sarepta alipomsikia Eliya, Eliya akamwambia, nenda nyumbani kwako kachukue vyombo. Akaanza kumimina, akaanza kumimina, akaanza kumimina. Chombo cha kwanza kikajaa mafuta, chombo cha pili kikajaa mafuta, chombo cha tatu kikajaa mafuta. Wengi wanachelewa, wanadharau maneno yanayotoka madhabahuni, kwa maana waendi. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni ushindi, neno la Mungu ni upako, neno la Mungu ni mamlaka. Hatuna jina jingine tulilopewa wanadamu linaloweza kutuokoa zaidi ya jina hili ambalo linaitwa jiwe kuu la pembeni, lililokataliwa na washi, limekuwa ni jiwe lenye heshima, na kila anayelitazama anapata uzima. Niseme nini zaidi ya kuhubiri jina hili? Zaidi ya kuhubiri jina hili, ndio jina ya kukusaidia wewe, ndio jina ya kukusaidia, ndio jina ya kukuponya, ndio jina ya kukuinua, ndio jina ya kukuinua tena. Ukiamini habari njema, hata mifupa inatetemeka. Ukiamini habari njema, neno la Mungu peke yake. Nikikupa habari za siasa zitakuchosha, nikikupa habari zangu zitakuchosha, nikikupa habari za watu zitakuchosha, tukieleza habari za maisha zitatuchosha, lakini kuna habari moja ambayo inaburudisha roho, ambayo inainua maisha yetu, inainua waliokata tamaa, inainua waliochoka, inainua ambao wako chini. Ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo. Hatuna habari jingine, ni injili ya Bwana iliyo hai. Kwa nini tunahubiri injili? Kwa nini tunahubiri injili? Kwa nini tunahubiri injili? Tunahubiri injili kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Narudia tena, ukitaka mambo yako yaende, ulicho nacho toa kiende, ulicho nacho toa kiende, ulicho nacho toa kiende, ulicho nacho toa kiende. Kuna wengine wako kanisani, madhabahu haijawahi pokea kitu chako chochote, ndio maana unalia kila siku. Achilia vitu vyako, achilia vitu vyako, achilia vitu vyako, achilia vitu vyako, haleluya, achilia vitu vyako, achilia vitu vyako, ili mambo yaanze kwenda, ili ile hali ya kufa iweze kuisha. Achilia vitu vyako. Yule mwanamke Sarepta alikuwa anawaza kufa, alikuwa anawaza kuondoka, alikuwa anawaza kufa na mtoto wake. Kilichomponya ili asife, aliachilia alichokitumaini ambacho kina uhai, aliamini kinachotoka miguuni chenye uhai, akaishi. Haleluya!
Aliyewatoa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Ukisoma katika kitabu cha Lawi anaitwa kuhani mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya anaitwa yeye Baba Mtakatifu, mfalme wa wafalme. Mahali pengine anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu wengi. Mtajua sikitiko, amani yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ukisoma katika Zakaria, yeye anaitwa gombo la chuo, ukilimeza tumboni mdomoni ni kama tamu, ikiingia tumboni ni kama chungu, kwa sababu inatengeneza mambo. Ukisoma katika kitabu cha Malaki, yeye anaitwa ni jua la haki linaloangaza. Ukisoma katika kitabu cha Danieli, anajulikana kama mtu wa nne. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wametupwa kule katika tanuru ya moto, walipokuwa wameingia ndani, wakati wanadhani watakufa, kumbe kuna mtu wa nne. Hawakujua kama kuna mtu wa nne. Wakashangaa watu wanaimba, wakashangaa watu wanashangilia kwa sababu kuna mtu wa nne. Ukisoma kitabu cha Mathayo anaitwa Mwokozi. Ukisoma kitabu cha Luka anaitwa Mwokozi. Ukisoma kitabu cha Marko anaitwa Mwokozi. Ukisoma kitabu cha Yohana anaitwa Mwanzo, tena anaitwa Neno, tena anaitwa Nuru, nayo yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukisoma kitabu cha Rumi ni jina kuu tuliyopewa wanadamu itupasalo kutuokoa. Ukisoma katika kitabu cha Efeso anaitwa mpatanishi. Ukisoma katika kitabu cha Korinto ndiye mgawa vipawa. Ukisoma katika kitabu cha Yuda ndiye fimbo ya chuma pewa Mikaeli aweze kumshinda shetani. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania yeye anaitwa kuhani mkuu, mfano Melkizedeki. Ukisoma ukienda mbele tena katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, Petro wa tatu, yeye ndiye ajaye atakayegawa haki kwa wote wenye mwili pasipo kuonea nafsi yoyote. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, yeye ndiye aponyaye, tena anaitwa mafuta. Ukienda mwishoni, ukienda mwishoni, ukienda mwishoni katika kitabu cha Ufunuo anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anaitwa vazi la mwanakondoo, anaitwa nguvu ya Yesu Kristo, anaitwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, anaitwa njia la haki, anaitwa mwamba imara. Ninasema habari zake leo, ninasema habari zake leo, ninasema habari zake leo, ninasema habari zake leo, ninasema habari zake leo kwa jina la Yesu Kristo. Katika mti mkavu ninaona shina linachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Hatutachekwa tena, tumepewa gongo la chuo, hatutachekwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu anakuwazia mema, kwa sababu ana kitu kwa ajili yako, kwa sababu ana kitu kwa ajili yako. Kama unaamini sema amina. Nakutamkia ubarikiwe, nakutamkia ubarikiwe, nakutamkia ubarikiwe. Kanisa zima simama juu, ninatamka ubarikiwe. Watu wa GMOT wako wapi? Tutamke watu wabarikiwe, tunatamka watu wabarikiwe, tunabarikiwe. Maandiko yanasema popote atakapopokea achilieni baraka kwa ajili yao. Nasi kwa sababu mmetupokea tunatamka barikiwe, tunatamka barikiwe. Dhoruba zako zikome, mateso yako yakome, mateso yako yakome. Wanakutoa level moja kwenda level nyingine. Ulikuwa huna kitu cha kusema, wanakupa kitu cha kusema. Ulikuwa huna kitu cha kufanya, wanakupa kitu cha kufanya. Wenye maono ya kuimba, pazeni sauti kuimba tena. Wenye maono ya kuhubiri, pazeni sauti kuhubiri tena. Hauko peke yako, tuko na wewe. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, haleluya, songa mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Unachokitafuta kipo nyumbani mwako. Kuna masalia kidogo, Bwana anataka utoe hicho ndicho baraka. Usione uko peke yako, una Kimebaki, umeona nguvu zimekuishia. Hata Samsoni alipotekwa na Delila wakamweka katika gereza akiwa ametobolewa macho, alikuwa hana nguvu tena, macho yake yakiwa haoni. Maandiko anasema wakati anaenda kupoa walikuwa hawajui, kumbe vishungi vinaota tena, vinaota tena, vinaota tena, na Bwana amekusudia kizazi kiweze kutokea. Maandiko anasema kwamba walipomleta katika ile nyumba ili waweze kumcheka wakiwa wamelewa, wameabudu miungu yao, akamuuliza yule kijana, ninaomba nisaidie, nipeleke katikati ya nguzo ili niweze kushikilia, niweze kucheza vizuri. Akapelekwa katikati. Wakati Bwana akitaka kufanya jambo, anawapumbaza watu, anawapumbaza watu, anawapumbaza watu. Alipokamata zile nguzo, akaomba maombi ya kimya kimya, akasema, Mungu wangu, ninaomba unisaidie mara hii tu niweze kulipiza kisasi juu ya adui zangu. Wako wapi watu hapa wanaosema nataka nilipize kisasi? Nilikuwa nimechoka, nataka nipate nguvu tena, nilikuwa sina nguvu tena, nataka nione nguvu tena, kama na mwamuzi, kama Samsoni. Ninasema na wewe upokee nguvu, upokee nguvu tena, upokee nguvu tena, upokee nguvu tena, upokee nguvu tena, upokee nguvu tena. Kanisa zima tuombe pamoja. Sogea mbele tuimbe, sogea mbele tuimbe, sogea mbele tuimbe, sogea mbele tuimbe. Naiona furaha ya Bwana, ninaona mamlaka ya Bwana, ninaona upako wa Bwana, ninaona upiso wa Bwana. Tusogee tuombe wote, tusogee tuombe wote, tuinuane katika ulimwengu wa roho. Sogea mbele kwa miguu yako, sogea mbele kwa miguu yako, sogea mbele kwa miguu yako, sogea mbele kwa miguu yako. Haleluya! Sogea mbele kwa miguu yako. Magonjwa yataondoka, roho za uoga zitaondoka, roho za kuchoka zitaondoka, roho za kukata tamaa zitaondoka. Utapata nguvu tena, utapata uwezo tena, utapata mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Niomba tuimbe, sina jina jingine ila jina lako Yesu. Tuimbe, sina jina lingine ila jina lako Yesu. Tuimbe, sina jina lingine ila jina lako Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sina jina jingine ila jina lako Yesu,
Inua mikono juu tuimbe.
jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina jingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Mtu mmoja aseme sina jina jingine, sina jina jingine ila jina lako Yesu, ila jina lako Yesu, jina lenye jina
Nyosha mikono yako juu, mikono yako juu, inua mikono yako juu tuimbe.
ni Yesu.
Haleluya.
Ni Yesu.
Sina jina. Tuko wengi hapa, toa sauti yako mbele za Bwana. Ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu. Haleluya, ni Yesu. Kanisa la Bwana ni Yesu. Wote sina jina, sina jina jingine ila jina, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu nyingi, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sikia, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu chochote, haufananishi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu. Toa sauti yako. Mwanadamu unafanya, mwanadamu unatoa, mwanadamu. Ndio maana tunasema haufanani na kitu chochote, haufanani na kitu chochote.
Ukiwa umefunika macho yako, naomba vyombo vitulie kwa sauti ya chini. Ukiwa umefunika macho yako, inua mkono wako juu. Inawezekana kuna mtu uko hapa, ibada ya leo imekukusudia, na sauti kabisa inasema katika moyo wangu ya kwamba kuna mtu amechoka, amekusudiwa. Mara nyingi linapotoka neno lenye nguvu, linamtafuta mtu, linamtafuta mtu. Kuna mwingine maisha ya uovu yamekuwa ni maisha yako, huna nguvu ya kuyashinda tena. Unaona wito mkubwa ndani yako, kinachokusumbua ni nguvu inayokufunga eneo la uovu, na huna hatia. Kuna chanzo mahali kimetoka huko. Ili uweze kutoka, kubali leo ishinde aibu, ishinde aibu, ishinde aibu. Na kuna mtu leo ndoa yako inasumbua, sio kwamba shida uijui, unaijua, isipokuwa shida huwezi kuisema. Ishinde aibu, ishinde aibu, ishinde aibu. Na kuna mwingine mambo anayoyaona yanatisha, anaogopa, akisema watasema mimi ni mchawi, kwa sababu na mambo mazito ya ajabu ya aibu. Ishinde aibu. Kuna mambo ili yatokee, kubali ulichonacho kitoke kiende, kubali ulichonacho kitoke kiende. Na kuna mwingine katika maisha yake hajui kitu kinaitwa Roho Mtakatifu wala kunena kwa lugha. Na kwa nini? Kwa sababu hajawahi ona funguo yoyote ya kiroho inatokea mbele yake.
Shauku ya mambo makubwa, Roho wa Mungu kwa sababu hayupo, umekuwa mwoga. Niko hapa, nimetumwa na Mungu kukuinua, nimetumwa na Mungu kukusaidia. Na kuna mwingine unapenda kumtumikia Mungu, unapenda kumtumikia Mungu. Kuna siku moja tu ulikatishwa tamaa, kuanzia hapo huna nguvu tena. Unatamani kufanya mambo huwezi, unatamani utoe Mungu alichokupa, unashindwa kwa sababu unajihurumia. Unasema nilicho nacho ni kidogo. Sikiliza, ulicho nacho sio kidogo, ni kikubwa. Nifuatishe maneno haya kumbi mzima, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwanao, niko mbele zako leo, ninatubu dhambi zangu, ninatubu maovu yangu, ninafahamu uzuri wa kupatana na wewe, e Yesu.
Mimi ni mwanao, niko
Peke yangu mimi siwezi, sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine.
peke yangu, mimi siwezi, sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine.
Nimekuja kwako e Baba, nimesikia neno lako, ninaomba nisaidie. Nimefungua moyo wangu, nimefungua moyo wangu, nimefungua moyo wangu.
Nimefungua moyo wangu, nitazame e Bwana, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu shuke ndani yangu,
Nitazame e Bwana, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zishuke ndani yangu, niwe baraka katika kazi yako.
niwe baraka katika kazi yako, niachilie vipawa vyako e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, nisaidie
Viachilie vipawa vyako e Bwana, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, nisaidie ile neema ya Eliya ya kushinda vita, ya kukutumikia, ya kutangaza ufalme wako, ya kusimama kwa imani.
ile neema ya kushinda vita, ya kukutumikia, ya kutangaza ufalme, ya kusimama kwa imani.
Ninahitaji leo, ninahitaji leo, ninahitaji leo.
Ninahitaji leo, ninahitaji leo, ninahitaji leo.
E Roho, e Roho Bwana, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu.
E Roho, e Roho wa Bwana, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu,
Ninaona miali ya moto inashuka. E Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, nishukie, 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 nishukie.
e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, nishukie, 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 nishukie.
Anza kuomba, anza kuomba. Kuna pepo linaondoka, Roho Mtakatifu anashuka. Kuna mtu anawekwa huru hapa, pale pale, kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mashemasi uko wapi? Tawanyika pale kwa jina la Yesu, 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 pale. Kuna kitu kimekaa kwenye tumbo la uzazi kinakuzuia usione amani na furaha kumwona Bwana pale, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia nguvu ya upako sasa, ninaachilia miali ya moto na nguvu ya Roho Mtakatifu kushukia pale, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nina miali ya moto, na mimina miali ya moto, miali ya moto. Uliyechoka pokea nguvu, uliyechoka pokea nguvu, uliyechoka pokea nguvu, uliyechoka pokea nguvu, uliyechoka wasaidieni watu wasiojiweza kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, yanaungua, yanayozuia huduma za watu, zile fahamu zilizofungwa zinafunguka leo kwa jina la Yesu Kristo. Vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa. Naachilia karama, naachilia karama ya mafuta ya Bwana. Wekeni mikono, wekeni mikono watu wa maombi, chini watu wote, sambaa katika makundi ya watu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila giza, kila giza, kila giza, kila giza vinamulika, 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 vinamulika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ratatata, nena kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, moyo wako unafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Enda kujiachilia. Leo ni siku ya Bwana, ni siku ya uvuvio, ni siku ya impartation, ni siku ya nguvu za Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Wapate nguvu, watu wa Bwana wapate uzima, watu wa Bwana wapate amani. Wewe umeona hali ya kufa, wewe umeona hali ya kufa, nisogelee mbele. Umeona hali ya kufa, nisogelee mbele. Naomba mashemasi wachache wawili wao mbele yangu hapa. Umeona hali ya kufa, wewe umeumbwa na roho za mauti, sogea mbele yangu hapa, sogea mbele yangu hapa. Umeumbwa na roho ya mauti na kuhitaji mbele hapa kwa Wawili watatu, sogeni, wachieni njia, wachieni njia. Wanaowindwa na roho ya mauti, wanaowindwa na roho ya mauti, kama vile yule mwanamke mjane alikuwa anajiandaa kufa, anaona anataka kufa, kumbe nani anataka kumponya. Wanaona roho ya mauti, unaona kifua kinabana, unaona unalemewa, unaona umechoka. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo nasemesha roho, siongei na binadamu, naongea na roho za kipepo, naongea na roho za mizimu, naongea na roho za mashetani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Isogezeni huyu hapa, isogezeni huyu hapa, msaidieni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho inakuwinda kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru kwa mamlaka ya Bwana, kwa jina la Yesu. Watatata kori ya masaka kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, nawekeza agano la Bwana juu yako. Inavunja maagano ya kushindwa, inavunja maagano ya kuchoka, navunja maagano ya kuzimu kuanzia leo kwa jina la Yesu, na kuinua kutoka kwenye aibu na kuvisha heshima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anayetaka mwingine nimwekee mikono, asogee mbele haraka, asogee mbele haraka. Mwingine anahitaji nimwekee mikono, asogee mbele haraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kuvisha nguvu mpya, ile vazi la kuchoka, ile vazi la kukanisana mbele kwa jina la Yesu. Pepo ondoka, choka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ondoka, mwache mwanamke huyu, mwekeni mikono, mwekeni mikono, wengine mmoja na mimi kwa jina la Yesu. Gawaneni wengine mwapo hapa, mashemasi wengine mwapo hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asogee mbele na pepo, kuna pepo imekaa ndani na kuombea, simama tu kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, na amuru roho zote za giza, mapepo na mashetani, kila nguvu za vikwazo, roho za mizimu zinataka kukumaliza, kuharibu future yako ukiwa mtoto mdogo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, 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 Bwana Mungu aliye hai, ninakufungua kutoka kwenye mauti, ninakufungua kutoka roho za kushindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa, kuna uhai, kuna uhai juu yako, kuna uhai juu yako. Mwingine asogee hapa, asogee mtu mwingine watatu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mpya kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuneemeshe, upako wa Bwana uwe juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu na neema ya moto iwe juu yako. Kuna